Baba, Yikshilongo Baba, Bayete, Bayete, Shaka Kasenza Kaona, Wena Kanandi.
Kumbuka madaraka nyumbani. Hedi nimemkumbuka. Karibu.
Vipi ndugu yangu hapa?
Safi.
Mm.
Ah, mwanangu karibu bana.
Mm.
Mwanangu. Karibu sana.
Vipi mbona ni
Mbona ghafla bila hata taarifa ndugu yangu?
taarifa mwanangu, yani kwa mimi hapa nikasema ngoja niende kwangu kwa ndugu yangu nipajue, maana nilikuja kwa kuelekezwa elekezwa tu. Ila nikaambiwa ukipita hapo sio kati hapo utamkuta sio.
Ah, ndo hapa mwanangu, karibu.
Kumbe ndo hapa.
Mimi ndo nimepanda panda tumatembele na tusema na tupalilie na miogo hii nataka nikichimba uwe mkubwa.
Penda sana wewe, tongea nani, tupo kijijini, haya mambo unapenda sana. Da, kweli.
Mwanangu unafanyaje?
Unakaa wapi sasa?
Mwanangu maisha kwangu yamekuwa magumu sana.
Kwa nini yamekuwa magumu ndugu yangu eh?
Mimi pale nilifukuzwa kazi.
Mm.
Kwa yule nilikuwa nalisha ng'ombe, nimefukuzwa mimi.
Mm.
Alafu sasa hivi sielewi. Mimi nalala hapa.
Hapa Jaki?
Hapa. Yaani sasa hivi naona mwenzangu unang'aa, hata sielewi unang'aa kwa sababu gani.
Ah. Jaki.
Nipe siri ya mafanikio ndugu yangu.
Kwanza acha masiala. Wewe unaishi hapa hapa?
Sasa ningekuonyesha sasa mahali nalala. Si ndio hapo sasa nalala.
Kwa nini usingenipigia simu ndugu yangu eh?
Nimetandika maboksi kama ulivyoyaona maboksi yale.
Jaki. Kwa nini usingenipigia simu ndugu yangu?
Sasa mimi nakupigia simu, simu yenyewe sina.
Unalala sehemu kama hii? Hmm?
Simu yenyewe sina.
Hauna simu umepotezaje? Na mambo ya pombe umeacha. Bora ungesema nimeenda kilabuni, nimelewa, nimeibiwa. Hii simu umepotezaje?
Mwanangu, ni story ndefu.
Hmm?
Mimi nahitaji utajiri lakini sielewi. Mwenzangu nipe siri basi ya mafanikio.
Utajiri, utajiri Jaki ni kitu kidogo sana utajiri. Utajiri, unajua kuna mambo haya, sikia.
Wewe unaweza ukaona ni kidogo lakini mimi naona ni kigumu. Na kwa sababu sipati hata 100, sipati hata hela, sipati hata kibunda.
Kuna mambo haya. Ndio. Nisikilize kwanza. Unajua kuna mambo haya mawili katika maisha haya. Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie. Nadhani kama una akili ushaelewa ninachokiongelea.
Niambie nijisaidie kwa lipi hilo, nielekeze bwana.
Hmm? Njoo nikuelekeze. Kuna mganga anaweza akasave.
Mganga?
Wewe si unaona mimi? Na ushine.
Ah, na mwanangu. Umeona? Umejenga baba.
Ila kwa hivi nimekuona. Mimi sitotaka uteseke namna hii. Ila una roho.
Mimi mwanangu, mimi roho ninayo. Kwa sababu kwa maisha niliyopitia, yani mpaka kuna wakati naona papa papa mimi sielewi mpaka najua ujijuta.
Basi. Basi mimi sitaki ujielezee sana, sitaki ujielezee sana. Wewe tupa hapo.
Ngoja tu nisitupe jembe.
Eh? Tupa jembe tuondoke.
Usisahau ulikotoka.
We basi, yani tukishaenda huko we basi tena ndugu yangu. Weka jembe. Wewe unakaje kwenye kibanda kama hiki Jaki? Eh?
Ah, sawa usitingirishe hii nyumba yangu bro. Nyumba hii ni nyumba yangu mwanangu.
Unakaje? Hebu kwa tuondoke bwana. Tuondoke. Unachelewa. Mimi naenda kubadilisha nguo pale nyumbani, tunaondoka.
Sasa
Viatu viko wapi?
mimi hata viatu sina. Nivae mabuti ngoja.
Eh? Vae mabuti. Yaani wewe Jaki bwana wewe. Na mabuti mwanangu umevaa miaka mingapi? Eh? Umu atakung'ata nge bwana, twende utajua mwenyewe nitakufanyia kitu gani. Tuondoke. Tuondoke. Hauwezi ukakaa hivi Jaki bwana. Ah, ndugu yangu. Yaani umenyorodoka umekuwa kama kipododo.
Mimi sielewi. Mimi sielewi na mbona ndugu yangu umekuja? Mimi nilikuwa sielewi.
Wewe nakwambia ndio ushatoboa Jaki.
Maisha magumu sana.
Shika hivi hapa hivi.
Ah, mwanangu.
Shika na hii hapa. Twende sasa. Twende twende twende.
Asante bwana. Asante ndugu yangu.
Twende twende. Nyanyuka nyanyuka ndugu yangu.
Ngoja na mimi nivae kidogo.
Ah, vaa basi twende. Chapu chapu. Si unataka utajiri?
Mimi nataka utajiri.
Utajiri ya kitu simple sana. Nakwambia huko ukienda lazima ufanikiwe.
Ngoja nivae.
Hata mwenyewe utanisahau wewe. Unaona ile eneo lote? Lote la kwangu.
Kwako huko ni kwako kote.
Kote. Twende twende bwana.
Hadi hapo.
Kote kote hadi ya maembe unaona miti nini yote ya kwangu mimi.
Na
Tamaa vya wenzako, twende ukapate vya kwako. Sawa, twende ukapate vya kwako sasa hivi.
haya sawa.
Twende basi. Na mwanangu unasubaa. Unataka mafanikio utaji.
Nataka.
Hela.
Nataka.
Ah, twende. Wewe nakwambia utafanikiwa mwenyewe hapa nilipo. Sijafanikiwa kama wewe utavyofanikiwa.
Ah, bwana chana.
Wewe unaonekana una nyota kali. Tongea uko shamba unapata mazao kibao kilima.
Kweli?
Afu unapenda kweli kulima.
Ndio vitu vyangu.
Lakini mganga naomba tu asiniambie mimi niende kulima.
Ah, kulima uendi.
Ila nataka pesa.
Wewe atakupa masharti.
Masharti.
Masharti yeye.
Masharti.
Atakupa masharti. Sema usiogope. Mimi si nipo mwenzako, nimefanikiwa mimi kupitia na masharti.
Iwo Ikilongo baba.
Mbona mganga atokee? Tunaona tu taa pale, tunaona tu taa.
Jaki, wewe unataka mafanikio hutaki?
Mimi nataka utajiri.
Unataka utajiri? Basi hebu kwa kuwa basi navyofanya mimi. Kunja miguu hiyo.
Nikunje nini?
Kunja miguu kama hiyo.
Miguu sijafundishwa mimi kukunja, tumeshazoea kukaa hivi. Kukunja miguu unakunjaje?
Ah, hujafundishwa kukunja miguu eh? Wewe umefundishwa kuwa maskini.
Hapana. Ila hapo sasa hapo. Nakunja sasa.
Kuwa na mikazo ili uweze utajiri.
Nakunja.
Haya, fanya hivi.
Hivyo. Sasa nafanya nini hivyo?
Fanya hivi. Yaani kumbe mimi muda wote namuita wewe umekaa tu Jaki. Unataka utajiri wewe?
Sasa ningekuwa hapa sasa ningekuwa sitaki utajiri. Mimi nataka utajiri. Mimi nataka nitajirike. Mimi niwe kama wakina Dangote huko, wakina Bill Gates huko.
Haya, kunja hivi, jitikise kidogo mmoja.
Nyoko. Nijitikishe kama nani? Kumbe kidogo.
Jitikise kidogo.
Nani nimechoka bana, mimi nimechoka bana.
Jitikise je.
Najitikisaje? Najitikisaje? Mimi naona kabisa kujitikisa huko hakuji.
Wewe unataka utajiri au hutaki?
Nataka hapo.
Basi kuwa na mikazo.
Sawa.
Mimi mwenyewe si unaona kiuno changu kigumu lakini najitikisa. Jitikise. Utajiri unadhania unakuja kirahisi rahisi.
Ni kweli? Mimi kwani na mimi kwa sababu umeniambia mimi nataka kwa tajiri.
Jaki, naona kama naanza kupokelewa. Kama anakuja.
Anakuja? Hivyo hivyo twende.
Jitikise.
Najitikisa.
Unashtuka nini?
Amekuja kukama wacho wisa.
Unataka utajiri au hutaki?
Nataka. Huyu ndo mganga. Huyu ndo mganga.
Ndo mimi hapa mganga.
Jamani. Duniani tuko ni wawili.
Niambie.
Mbona mnafanana nyinyi?
Hebu kufuata kilichotuleta basi. Unataka hela hutaki?
Au mnanichanganya kwa sababu mnafanana, ila hela nataka.
Sikiliza masharti.
Nasikiliza masharti. Mganga, nasikia unatoa pesa. Yaani unatoa kibunda. Kwa na mimi nimeletwa na rafiki yangu, ndugu yangu wa damu ili nipate utajiri.
Utaweza masharti? Utaweza masharti?
Masharti mimi naweza hayo masharti mimi naweza. Naweza hayo ha? Naweza. Naweza hayo masharti.
Inabidi watoe kafara wazazi wako.
Nyo. Ya, masharti ya kutoa wazazi wewe unaweza wewe kuweza wewe kuweza. Nakwambia wewe unaweza wewe mganga. Sina bora nitoe kafara ya kuku.
Eti wewe huyu mwenzako yupo sawa kweli? Mganga, wewe mzoee tu, huyu yuko sawa.
Wewe nyinyi mnaweza nyinyi kutoa wazazi. Wewe nipe masharti hayo.
Kupa masharti. Chukua hiki kitambaa na utembee nacho.
Masharti rahisi haya.
Nakupa masharti, chukua hiki kitambaa na utembee nacho.
Kitambaa tu utembea nacho, mimi naweza nikatembea nacho Kariakoo, Gongo la Mboto, na nini, Mtumbu cha ng'ombe nini nini. Kwa sababu nataka kibunda, nataka chapa. Nataka kibunda mzee. Mimi si uwezo nipe hicho kitambaa niondoke nacho.
Shika.
Kitambaa tu. Burudani.
Kumbuka la mwisho la mwisho la mwisho la mwisho. Kila mwisho wa mwaka inabidi utoe.
Haya jamani. Nikabadilisha masharti.
Nilikwambia ukawa unachekelea sharti rahisi. Sema nini? Unafanikiwa mwanangu.
Natoboa.
Utafanikiwa, utatoboa.
Natoboa mimi.
Mbona mambo yenyewe yashakuwa magumu? Masharti tena, yaani mwisho wa mwaka nitoe kafara, na hajataja ni kafara gani, ila pesa nahitaji mimi. Haya masharti nitayaweza tu ya mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka na kitambaa amenipa, mimi naondoka sasa, nisubirie utajiri.